Karibu.
Shukrani. Shingapi? Juice au majani?
Majani 500.
500? Aha. Mfuko?
Mfuko 1000.
Ah, we. Nipimie wa 200.
Wa 200 na kupimiaje?
Sibisha. Kesa.
Hii ni
Box nzima.
Box gani?
La vipi?
La vipi? Mbona nauza moja moja?
Moja si. Kuwa mjanja, changamka.
Mchangamke. Unataka nani kingine?
Oh, we. Kuwa busy.
Yes, usisumbue, njoo chukue mwenyewe.
We.
Bro, vipi? Unaongea na nani?
Ha. Aha. Chukua na mafuta nitapauka usiku.
Bro, unaongea na mimi, unaongea na nani?
Aha. Kufuli?
Kufuli 5,000.
Na zenyewe unauza? Hivi nikuulize muuzaji? Mama yako ndo mama yako eti?
Sasa ni mamangu.
Aya. Ah. Haujazaza mfuko?
Bro, unaongea na nani?
Eh?
Unaongea na nani?
Ah.
Vipi bro?
Twende.
Eh?
Sabuni
Sabuni gani?
za kuogea.
1500.
Ah. Mwanangu kuna bei nzuri. Kama vile unauza bei ya jumla eti.
Hamna.
Ah, mimi nimekuja tu kutest na ondoka zangu eti.
Asa bro, si unichangia hata kidogo.
Nitarudi.
Sikia Vero, nikwambie, wewe ni mwanamke mzuri, unavutia, una sifa zote za kuitwa mwanamke. Lakini sasa maisha yako unayoishi na mume wako sio mazuri kabisa. Mimi nilikuwa naomba nafasi kwako. Niwe mpenzi wako, takubadilishia maisha, tukua na maisha mazuri. Achana na huyo mlevi mume wako huyo. Hajitambui, analewa, anavua ovyo ovyo tu kama hana akili.
Ukumbuke naye alianza kuniambia hivyo hivyo. Tena ananiambia ataninunulia gari. He. Nyie mnaanzaga swaga za hivyo hivyo tu, alafu mwisho wa siku mtu namkubalia mambo ndo kama haya yanayonikuta.
Hapana, mimi siko kama hivyo unavyofikiria.
Wanaume wote mpo hivyo. Yaani kwenye swaga tu hizo nyie mnaweza big up kabisa, ila vitendo sasa.
Hapana.
Ukishakubaliwa tu ndo unaanza kushuka.
Sikiza nikwambie, naomba uniamini mimi, nipe nafasi ndani ya moyo wako. Takutunza, takuthamini kama mke wangu. Tambua wewe hapo una mtoto mdogo, anahitaji matumizi, asome, vitu hivi vyote takutimizia mimi. Nakuomba unipe nafasi ndani ya moyo wako.
Nafasi. Nataka nione vitendo kwanza, matumizi kwanza ndo nijue kama kweli unanipenda au ndo hivyo.
Kuhusu hilo,
Maana hata mume wangu aliniambia ananipenda hivyo hivyo, angalia sasa hivi mambo anayoyafanya. Labda nawe utakuwa hivyo hivyo.
mimi naomba nikuondoe wasiwasi. Kuhusu hilo, ondoa wasiwasi kabisa.
Unaniaminishaje?
Sikiliza nikwambie. Leo jioni njoo nyumbani uchukue hela.
Nije kwenu? Ah, we kwenu a. Unajua kabisa sijaachana na mume wangu bado. Hata talaka hajanipa. Ndio kwanza unaona hii hajanipa hata talaka. Alafu nije kwenu? Hamna kwenu.
Sasa fanya kitu kimoja.
Nipe tu nijaze namba zangu humo kwenye simu yako, alafu tutawasiliana.
Mimi sema sasa hivi hela sina, ipo kazini.
Ndio, si ndio tutawasiliana?
Cha kufanya, tukutane pale barabara lami, pesa yako nitakupatia saa 1 kamili, sawa?
Shilingi ngapi?
Nitakupatia 15,000. Kwa ajili ya matumizi.
Aya, nitakuwa nimeisha kufikiria, sawa?
Sawa, haina shida. Tufanye hivyo basi sasa.
Aya, hamna shida.
Wewe mlevi kumbe ni mpumbavu namna hii. Yaani umetoka kote huko hiyo mitaa yote. Umekuja kukojolea baskeli yangu. Umekosa sehemu ya kukojolea hadi umeamua kukojolea hapa. Hivi una akili zinakutosha kweli wewe?
Kopo. Kwa sabuni ya shilingi ngapi kuosha baiskeli yako?
Alafu unapiga baskeli yangu. Yaani umeshakojolea afu bado unaipiga.
Usinipangie cha kufanya.
Watu wengine huwa mnatafuta matatizo ili mpigwe mlipwe. Sasa nakwambiaje? Nakuonyesha ukenge wangu sasa. Si unataka
Bia yangu, mkojo wangu, nipangie na cha kutumia, nikojoe wapi? Nikojoe wapi? Haya. Ungejiweka nikakukojolea sasa.
unaona hizo dharau blaza?
Kama ulimisi mkojo wangu.
Alafu blaza nikiwa naongea na wewe, sitaki dharau kabisa.
Basi.
Kwanza umeshanikosea afu bado unaongea.
Basi.
Unaongea upumbavu gani wewe?
Nimesha mtukana mtu hapo. Nimemtukana mtu sema. Oh, babu zako.
Yaani unanitukana bado, yaani umekojolea baskeli yangu afu bado unanitukana.
Kopo.
Kumbe walevi wengine. Basi dharau. Kama hujaacha shati hapa. Oa.
Serikali ya mama hairuhusu kupiga walevi.
Oa, kwanza acha shati, mimi sitaki mchezo.
Najua mimi ni mwajiriwa.
Pumbavu mkubwa wewe.
Natambua mimi ni mwajiriwa.
Oa, bua basi. Vipi wewe?
Ah.
Oa. Tulia basi.
Mungu.
Wengine. Hizo mchezo mkubwa.
Ah, shati chukua, pombe niachie. Shati chukua, pombe niachie.
Hey.
Chana mimi.
Hey, si unataka tuonyeshane ukenge?
Hii ndo ya muhimu.
Hey, nenda sasa. Toka.
Huu mwaka najenga kaunta yangu mwenyewe.
Bado nasubiria nini hapa? Ondoka basi. Mpumbavu wewe. Usisubutu kurudi tena hapa.
Kopo.
Kaka, mimi nataka nirudi kijijini. Maisha ya mjini yamenishinda.
Nataka kurudi kijijini.
Ndio kaka.
Albert,
Naam.
nilijua tu maisha yatakushinda. Maisha ya mjini yatakushinda. Usione watu wanaishi ukafikiri tunaishi katika mazingira unayofikiria wewe. Sasa basi, umeshajua humu ndani kuna nini, na nahitaji nikupe maelekezo, na hayo maelekezo usipoyafuata nitakufanya kama wale unaowaona. Na kuanzia leo hauruhusiwi kutoka humu ndani wala hata kuchungulia kwenye madirisha. Mimi ni mtu mkubwa sana, na kwa sababu umeshajua siri zangu mimi, sitoruhusu nikuache. Na hayo yote umeshindwa kufuata maelekezo yangu mimi. Nakupa onyo, nisisikie siri za humu ndani ziko nje, wala hata kuzizungumza kwa mtu yoyote. Usipofuata maelekezo yangu, si unasikia? Nitakufanya vibaya. Usione watu wanaishi humu ndani ukafikiri jambo la kawaida tu. Unajifanya mjanja. Umekwisha. Usipofuata maelekezo yangu umekwisha. Umekwisha, nakwambia. Tunza siri. Na hayo unayoona ndio yananipa kula, kuishi Na pesa nilizo nazo mimi ni kutokana na haya unayaona.
Mume wangu. Mume wangu. Yaani ndio kushangaa hivyo kwenye TV.
Nilikuwa nafuatilia ratiba ya NBC hapa. Naona ligi mke wangu imechangamka sana.
Sasa hali ya mtoto hii inanichanganya tokea jana usiku. Anaumwa huyu mtoto.
Kuja kuja kuja. Kuja kwa baba.
Umeona joto lilivyopanda yani
Jigi jigi jigi. Ah. Huyu. Hamna, alikuwa amenimisi tu.
Amekumisi wapi huo ni joto hilo?
No. Eti.
Basi tunahitaji tumpeleke hospitali.
Pengine hujampa dawa yoyote ile ya kutuliza moto, homa homa.
Ndio nipe hiyo hela.
Mke wangu. Mpaka leo mimi nafika hatua ya kushinda hapa nyumbani. Sina hela yoyote. Lakini kama uwezekano utakuwepo, kama utakuwa na kiasi chochote, naomba uniazime. Lengo kubwa tu, nikishapata hela yangu ambayo naisubiria mpaka sasa hivi.
Yaani wewe ni kuazime hela au ndo ninatoa kabisa? Wewe unipe hela unirudishie wewe.
Nakupa mke wangu.
Mimi mwenyewe hapa nilikuwa na hela hii ya mboga. Basi mimi na kishingi 2000 hapo ndo mfuatie dawa hata ya maumivu. Umesema unasubiria hela. Sasa tufike hapa tuanze kugombana. Sipendi mimi hiyo tabia.
Mimi na wewe tena.
Shika. Kamletee dawa. Nenda kabisa yani sasa hivi maana joto huyu Utampatia dawa aina yoyote.
Naweza kusema anaumwa kumbe alikuwa amenimisi.
Amekumisi wapi wewe uone ile joto mtoto? Nenda nenda bwana. Usije kwa mambo mengine hapa.
Ana matatizo yake.
Shanichoka. We Shija wewe. Kachochee maharage huko, sio ngwe unalala hapo. Unajua nawe saa zingine unachosha wewe. Amka. Amka basi. Amka ukachochee maharage huko. Hebu ona. Yaani saa zingine sisi tutakuwa tunakupiga na makofi. Sijui unafanya kusudi hata kama ugonjwa ndo huo. Naenda kumbadilisha mtoto tambala hapa, nikukuta umeenda kuchochea maharage. Sasa ole wako nikukuta umelala hapo na kuzibua.
Nakupa masaa 24. Kafara ya mdogo wako imeshafanyika.